Sema na mtumishi wako ambaye tutasimama pamoja. Sema na kila mmoja kwa kadri ambavyo Roho Mtakatifu wewe unafanya. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninanyamaza nikiachilia Roho wa Mungu, ni wakati wa kwako. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naweza kunipungia mikono. Bwana asifiwe. Amen. Niwashukuru sana kwa kuwepo na niwapongeze sana kwa kuweka ratiba hii ya kuwepo kwenye hii semina. Nilisema jana kwamba usipotengeneza muda huwezi kupata muda, kwa sababu waga haupo. Ambao mmekuja leo na waona hapa, tuna wazo kuu linalotuongoza, tuna kichwa cha semina tunachotembea nacho. Nazungumza juu ya kumiliki na kutawala imani na rasilimali. Kumiliki na kutawala imani na rasilimali. Kwa hiyo tumetembea jana tangu kwenye ibada zetu zile zote mpaka jioni, tumekuwa sana tukiweka tu msingi kwamba tuone tunaposema kutawala tunamaanisha nini, tunaposema kumiliki tunamaanisha nini, tunaposema basi hiyo imani tuimiliki tunamaanisha nini. Nilisema haya mambo yanatembea pamoja. Usimiliki peke yake, ni lazima umiliki na utawale. Tulitoa mfano, unaweza ukamiliki fedha lakini hiyo fedha ikakutawala. Unaweza ukamiliki kweli kabisa cheti, lakini hicho cheti usikitawale. Jana tulitumia mfano huu tukionyesha ya kwamba Yesu aliwatuma waende kwenye lile eneo, sio kana kwamba alishalipia huyo punda, sio kana kwamba alishapigiwa simu, sio kana kwamba alipiga simu kwamba andaeni na watuma vijana sasa hivi waje. Tulijaribu kuonyesha kwamba imani inahitajika katika safari ya mafanikio. Tulijaribu kuonyesha kwamba imani inataka pia jitihada za kwako. Usikae mahali ukasema tu kwa imani kesho gari yangu inadondoka hapo, itakuwa na bonge la V8 limekaa. Weka kwenye imani, alafu weka kwenye matendo, jibidiishe ukielekea kuishika ile rasilimali. Ninaamini kwa ufupi huu kidogo utakuwa umeelewa. Kama hujaelewa, nimeambiwa kutakuwa na flash, utatafuta baadaye uzione. Na leo tunataka kuzungumzia vita iliyopo katika kumiliki na kutawala. Somo ni lile lile, lakini leo tuone. Jana tuliona, na mimi nakubaliana na ninyi kabisa, hakuna ambaye hataki kumiliki na kutawala, hayupo. Sisi sote tunatamani. Sasa tuna mambo kadhaa hapa tunataka tujifunze, uone vita iliyopo ili uamue kuingia kwamba ninakwenda. Nyie mtakubaliana nami, hawa wanajeshi inapotokea vita hawasemi tutendeni tukapigane, wanatumwa wapelelezi wakaangalie kwamba hawa wakoje, alafu wanasema tunaenda kwa hizi silaha, tutapiga pale, tutapiga pale, tunatokea pale. Sasa na sisi tunataka tuone, tunataka kuielekea neema ya mafanikio, lakini lazima ujue kuna vita. Ili haya mambo unapoendelea kupambana nayo unakuwa uko salama, ukijua, ukitembea ukiona kuna hiki unajua hapa nataka kurudishwa nyuma, mimi ni wa kwenda. Ukiona kuna mahali unashikwa unasema hapa kuna kitu kinataka kunirudisha, kuniondoa hapa kwenye kusudio ninakokwenda. Unasema nageuka naelekea. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunataka kukufundisha hapa, hizi ziwe alati za kwako unapoelekea kwenye mafanikio. Ukikutana kuna mambo unasema hapa ninacheleweshwa, hapa kuna jambo fulani. Jambo la kwanza kwa leo. Jambo la kwanza kwa leo. Nilizungumza hiki kitu na nataka nikizungumze kwa zaidi ukielewe, kuondolewa kwa tamanio la ndani. Kama unaandika andika. Na wanachuo wangu waliniambia, baba, jana hatujaandika kabisa. Andikeni sasa leo. Kuondolewa kwa tamanio la ndani. Jana nilisema juu ya nguvu ya tamanio la ndani. Na jana tulisema namna ambavyo Mungu aliwapa lile tamanio, lile hamasisho la jambo fulani. Ninaposema tamanio la ndani, inawezekana lugha ngumu. Ninaposema tamanio la ndani namaanisha ile hamasa ya kufanya jambo fulani. Sijui kama imeshawahi kukutokea unasema mwaka huu lazima nianzishe kufuga kuku.
Unauliza eti sasa wanauzwaje? Na je, na broiler na Sasso wepi wazuri? Na je, kuna aina nyingine? Na je, hivi banda likaeje? Umehamasika yani kiasi kwamba mtu akikwambia kingine unasema ah, mimi ni hiki. Yani lile tamanio yani limekaa, alafu baada ya muda hauoni tena, yani ule moto huoni tena kusikia. Huo unaitwa kuondolewa kwa tamanio la ndani. Sasa nini unachotaka uone hapa? Kwamba vita ya mafanikio iko kwenye kuondolewa kwenye tamanio la ndani. Jitahidi sasa kufanya, yani ile ulioweka kwenye ratiba, hata kama moyo hautaki fanya, imradi uliliombea ukaona lina msingi mzuri, lina future nzuri, fanya. Yani jitahidi kufanya hata kama kidogo. Yani anza kidogo, kuna vizingiti vingi vinakuja kidogo. Sasa hii ni vita inayokuja katika kumiliki na kutawala. Thamani ya zawadi haiko kwenye kibebeo cha zawadi, ila iko kwenye zawadi yenyewe iliyoko ndani. Unaweza ukabebeshwa box lina zawadi, yani box lilivyorembwa, twende kwenye zawadi, ukilicheki box unasema hapa leo sio mchezo. Ukifungua box ndani wamekuwekea papai, ila box limepambwa. Sasa tunaomba sawa, maombi ni kibebeo cha ile imani iliyo ndani yako ili itoe matokeo chanya. Kwa hiyo kama huna connection, kama huna ile neema ya ndani, hata uombe kwa design gani, kwa sababu maombi ni kibebeo. Sijui sawa, una mawazo mazuri kweli, una plani nzuri kweli, unaweza ukaziweka, ila tamanio lile likiondoka la kufanya, hauwezi kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Una tamanio la ndani likiondoka, umeenda kwenye semina kibao hivi. Nyinyi hamjawahi kwenda kwenye semina za kutengeneza mabatiki, maandazi, mikate, keki? Angalia ulipika ngapi? Umebaki na kumbukumbu tu kwamba jamani, ile semina yule mwalimu acha, ile semina ile nakwambia acha, lakini ulihamasika baada ya muda. Sasa hii ni vita iliyoko katika kumiliki na kutawala. Kwa ukitaka kuvuka, kwanza cheki hiyo. Unapoona kuna kitu kimekuja, unakiweza. Ukipiga mahesabu unasema inawezekana, na mimi ninaweza, ndani nina shauku, anza kutembea kwenye hilo. Kwa kazi ya shetani ni kukuondolea ile shauku. Haleluya. Ndio maana jana tulisema uelewe, unajua unaweza ukawa na degree ya health sijui nini production wanyama, mifugo ya kuproduce na nini, lakini hata bata mmoja huna, na unaweza kabisa kutengeneza kikuku kwenye box ukaweka unavyokifundisha. Yaani wewe umesomea mboga mboga, botany sijui nini, sijui mimea vipando, sawa. Yaani umemaliza degree, yaani unaweza unasema, unajua ukikaa pale kwako unachukua mfuko tu wa kisalfeti, unajaza udongo, unachanganya na mbolea, unaweka hapo majani ya maboga, huyo unavuna. Lakini leo hata jani la maboga moja huna. Yaani umeondolewa shauku ya ndani ili itakayokufanya umove usogee kwenye hilo eneo. Hey, na mimi nakaa hapa leo nataka uelewe tunakokwenda. Unaweza ukashawishika sana ukasema naenda kwenye maombi, afu baada ya muda una usianze kusema kazi nyingi we ko. Mimi nakwambia acha we. Ni kazi ya shetani ya kuondoa tamanio la ndani, na akishaondoa tamanio la ndani, tunaenda kwa desturi, tunaenda kwa tamaduni, tunaenda kwa ukawaida. Ilivyokuwa mwanzo ndivyo ilivyo na ndivyo itakavyokuwa. Sisi ni wakulaga matembele, sawa, ndio tulime haya matembele. Mambo ya spinach ya wengine utapata wapi? Utapata wapi nyanya za kuungia? Matembele ni sawa, yaani ile kawaida. Achana na kushirikiana na watu walioshindwa, wanaondoa tamanio lako la ndani. Na wakati mwingine usitishike, unamsikiliza anachosema, unakiacha pembeni, una focus kwenye tamanio la ndani, kwa sababu ushafanya utafiti, hapa naelekea wapi, hapa nitasimama wapi, hapa nitafanya wapi, naanza. Mungu aliangalia Danieli aliposema tu, Mungu ninahitaji hiki, yaani moyo wake ulipogundua kwamba dhamira yake ilipoona kwamba hili ni mwendee Mungu, Mungu akajibu. Lakini ndani ya siku 21 roho ya hujuma na hila inapinga, asipewe Danieli. Danieli asipokee. Lakini Danieli kwa kuona Kwamba hakuna kinachokuja yani pa kimetokea. Akaendelea kupersist kwenye ulimwengu wa roho. Yaani ndani ya siku ya 21 matokeo yanatokea. Kwa nini? Kwa sababu alijua kule tamanio la ndani ili siondoi. Mimi najua Mungu huko, mimi sing'oki. Mimi najua nimekaa kwenye hili eneo. Majibu yanatokea. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine vita itakusababisha uonekane hufai. Yaani kuna watu watakuona wewe kikaragosi, lakini kuna watu watakuona kama wewe ni useless. Lakini nataka nikwambie, kaa kwenye lile tamanio lako la ndani unaloelekea kwenye ile kampuni ya roho, kwa sababu Mungu anajua atakuweka mahali anapotamani akuweke. Watapambana na wewe, lakini kwa kuwa umembeba Yesu, tarajia yaliyo makuu ndani yako, maana huyu Mungu ndiye Mungu. Mimi sijui kama unanielewa. Sikia mkurugenzi wa ile kampuni anakusema, wai nakufa. Akasema, jamani mimi mwenzenu kama nimeshasema na mkurugenzi sio. Wewe sikiliza, yuko Mungu anayemuongoza na huyo mkurugenzi. Geuka kwenye madhabahu mwambie Bwana, unajua mahali pa kunipeleka. Wewe uliyeniweka unajua future ya kwangu. Mimi najua nimekaa kwenye tamanio langu, ninatamani waone kile ambacho unakiona Bwana. Na Mungu anakupeleka. Acha kukata tamaa kwa kiwango cha Ayayayayayayaya. Liko jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anataka kuondolea ile tamanio la ndani ili wewe uanze kukaa kwamba hivi kuna kundi la watu. Mama yangu. Kumbe jana nilipotoka pale ibadani wale watu wamo. Kwa hiyo nilivyofanya wale watu, ukitembea unaona watu, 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 watu. Kumbe lengo lake ni kukuondoa. Achana na watu wewe. Ili na Mungu aliyekufanya wewe uwe mtu wa tofauti. Achana nayo. Danieli ikumsumbua. Yeye alijua anazungumza na Mungu na mimi nakaa kwenye position ya kupokea. It doesn't matter itachelewa kwa kiwango gani, lakini mimi najua kuna mahali ninaelekea. Na mimi nataka nikwambie, wakati mwingine ni sisi tumejiwaishia. Unataka uweke upate leo, yaani kesho haijatokea. Kumbe Mungu ana mahali akikuweka. Hapo unapoinuka watu wanasema jamani, wakati wa kwako upo na wakati wa kwako unakuja. Wale watu wanaoona kama wewe sio, kuna wakati watasema aisee alikuwa mtu wetu. Wale watu wanaokuona kama wewe sasa hivi ndio ushapigika, yaani wanakuona kama wewe yani zero kabisa, hao hao watasema jamani, kumbe kweli Mungu huyu anabadilisha. Ni wewe kukaa kwenye nafasi ya kwako ya kukuza kiwango chako cha tamanio la ndani na connection na Mungu kufikia kwenye hatima ya maisha yako. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikukumbushe, yuko hapa aliyeruhusu ukawepo hapa duniani, yuko hapa aliyeruhusu uwe hivyo ulivyo, yuko hapa. Hao hawakukusaidia hata kukua kwako, hawajui kule ulikotoka, ulivyoshindaga na njaa, hawajuagi kwamba ulifanyaga kazi wewe ambazo hata hazistahili, hawajui, wanakuona hivyo ulivyo tu, ndio maana wanakusema. Lakini nakwambia yuko ambaye anaweza kukutengeneza tena na ukasimama mahali wakasema yuko wapi yule ambaye tulimuona hafai, yule ambaye hata tukizungumza ngoja apite kwanza. Inua ulicho nacho, kwa kuwa msalaba una majibu ya kwako. Kaa kwenye position ya kwako ya kukubeba. Na jioni ya leo natamani kusema na wewe, yamkini kuna mahali hauone kama huwezi kumiliki, iko neema ya kumiliki tena. Hizo vita zina muda wa kwake, na jibu la hizo vita ni jina la Yesu aliye hai. Ndiye tunayemtangaza jioni hii ya baraka, ndiye tunayemtangaza jioni hii ya baraka. Hebu sema haleluya, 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 haleluya. Na mimi nimepewa pointi hii moja tu, alafu tunaingia kwenye maombi. Pointi moja. Kitu cha tatu, unaelewa kanuni amepita kwenye vitu viwili. Sasa andika kitu cha tatu au namba tatu. Baada ya kuongelea juu ya roho za hujuma na hila, kukuondolea lile tamanio la ndani, cha tatu ni kukosa uhalali. Kukosa uhalali au haki ya kumiliki. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 6:9. Alafu maneno yale yale, nataka tuangalie tu lile neno haki. Mwanzo 7 na ule mstari wa kwanza.
Uliyepata. Tunapozungumzia haki, tunazungumzia haki inayotokana na Mungu. Hatuzungumzii haki ya mahakamani, hatuzungumzii haki ya serikalini, hatuzungumzii haki ya bungeni. Tunazungumzia haki inayotokana na nani? Na Mungu. Alafu 7:1, maneno yale yale tena yanajirudia. Soma. Unapokosa uhalali au unapokosa haki ya kumiliki, maana yake moja kwa moja shetani anakwenda kutengeneza vitu vitakavyokupa wewe uhalali wa kusema kwamba wewe hauna uhalali wa kuwa na hicho kitu unachotakiwa kumiliki na kukitawala kwa sababu umejikataa. Na huu mfumo wa haki ndio mfumo unaokwenda kuwaumiza wengi sana, kukosa vile ambavyo Mungu amekwenda kuviweka kwa ajili yao. Tunavikosa kwa sababu tumekosa haki. Na kama tumekosa haki, huyo aliyetupa haki hawezi kutupa vitu ambavyo tunapaswa kuwa navyo ambavyo ni haki yetu. Kwa nini? Kwa sababu ile nguvu ya msukumo au ile nguvu ya ndani iliyotengenezwa kwa ajili ya kupokea inakuwa haipo kwa sababu